Kwa umbile lake alilonalo na vitu anavyovifanya haendani.
Mm. Okay.
Ila kalikuwa ni kauaji kale ka mtu. Alimnyonga yule mama, alitema damu nyingi sana pale chini, alitema mabonge ya damu. Mimi nikawa nimetoka pale mbio
Mm.
mbio mbio, nikakodi bodaboda, niko na kitete sasa, natetemeka sasa, kama umemuua yule mama, mimi niko pale nimeshuhudia na mimi wananifuata.
Mm.
Moja kwa moja nikarudi mpaka nyumbani, nikafika nikafunga milango. Sasa nafunga milango, ile hali ya uoga, utafikiri kwamba nafuatwa na binadamu mwenzangu.
Okay.
Ile nafunga mlango, nakimbilia chumbani, namkuta yule yule kiumbe yule mfupi yule kijana wa mzee aliyekuwa anamuua yule mama kule.
Mm. Ah. Aha.
Nikamkuta yupo kwenye kitanda changu amekaa pale pale juu ya kitanda, ananiita, ananiambia sogea.
Okay.
Nikafungua mlango nikatoka mpaka sebleni. Toka sebleni nikafungua na mlango wa sebleni nikatoka nje.
Mm.
Nikasimama nje nikaanza kuangalia mlango wa sebleni sana, iangalia nyumba.
Mhm.
Angalia sasa, namsubiria na penye atokee pale. Yule bwana hakutokea pale. Nikaa nimekaa pale nje kwa muda mrefu sana.
Mm.
Nimekaa pale nje. Basi ulipofika muda, nimekaa muda mrefu sana pale mpaka nikachoka, nikarudi ndani.
Mm. Mhm.
Kusema sasa nikimkuta ndani huko,
Eh.
yani sasa hivi siangalii, kwa sababu nilikuwa nimeshachoka. Yani ni vitisho kukufuata, kidogo katokea mtu, kidogo katokea.
Ndio.
Kwa ile hali ikawa imenichosha.
Mhm.
Basi nikarudi mpaka ndani. Nilivyoingia chumbani sikumkuta yule bwana.
Hakuwepo.
Nikatoka nikarudi sebleni, nikawa nimekaa pale sebleni. Niko nafikiria sasa hapa nafanya nini kama msaada wa waganga wameshindwa kunisaidia.
Mm.
Basi nikachukua simu yangu nikawa nimempigia yule bwana wa Musoma,
Mhm.
yule alikuwa ananikusanyia ng'ombe yule.
Sawa.
Nikampigia simu nikamwambia, bana ndugu yangu, biashara sasa hivi kidogo naona imelegalega.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natafuta mtaalamu. Za mtaalamu nikamwambia ndio, natafuta mganga ambaye unamfahamu pengine ni mkali kabisa. Akaniambia kuna mganga
Mm.
anapatikana sehemu. Yule mganga ni mkali sana.
Mhm.
Ukienda kwake kila kitu kitakuwa sawa. Akawa amenipa maelekezo yule bwana.
Ndio.
Nikaa nimetoka kule. Nimetoka pale nyumbani, nikaenda nikapanda gari. Nikaa nimekwenda mpaka sehemu alionielekeza yule bwana.
Mm.
Nilipofika pale na namba za simu alinipa.
Alikupa.
Nilipoteremka kwenye gari nikaa nimepiga ile namba ya simu.
Mhm.
Ile namba ya simu ikawa haipatikani.
Haipatikani.
Nikajaribu tena kupiga namba ya simu, haipatikani. Nikasema pengine labda itakuwa mtandao kulingana na mazingira ya huko.
Mhm. Okay.
Ikabidi nitembee tembee sana, nikaanza kutembea tembea pale, niliteremshwa center, nikaanza kuzunguka zunguka yale mazingira pale. Muda unakwenda.
Mm.
Nasubiria sasa simu yake kule awashe ili apatikane anipe maelekezo ni wapi natakiwa kwenda.
Ndio.
Nikiwaulizia watu, mnamfahamu mganga anaitwa fulani? Watu wananiambia mbona wewe hatumjui, wananitajia majina mengine tu.
Mm.
Basi baadaye nikafikiria kitu, nikaona hapa kwa nini sienda hata kwa mganga mwingine?
Mhm.
Sasa wakati ule ninawaza kwenda kwa mganga mwingine, nilikuwa nimekaa kwenye duka fulani.
Sawa.
Nikaa nimeinuka. Yaani kuna kitu kiliniingia.
Mm.
Kama kilinivaa, ni design kama nilikuwa ninaongozwa na kitu.
Mhm.
Nilisimama pale.
Mm.
Kuna njia moja nilikazia sana macho.
Ndio.
Akili yangu ikanituma hebu nenda na hiyo hiyo njia. Nikainuka pale nikaanza kuifuata ile njia. Ile njia ilikuwa inaelekea ni kwenye kapolipoli kidogo.
Mhm.
Nilikuwa napita njia katikati, pembeni humu kuna makatani.
Yeah.
Nakatiza sasa katikati kwenye kale kanjia. Nilipofika mbele nikaona kwa pembeni kuna vijumba viko vinne.
Mm.
Alafu vile vijumba vyote ni vya nyasi.
Vijumba. Aha.
Nikahisi labda pengine hapa hapa patakuwa ndo kwa huyo mzee. Nikaa nimekwenda mpaka pale.
Mhm.
Nilipofika pale nikapiga hodi, nikakaribishwa.
Nikakuta kuna mzee. Sasa yule mzee mimi simjui, ndo mara ya kwanza namuona.
Haumfahamu.
Nikakuta kuna mzee pale akanikaribisha vizuri. Nimeingia mpaka kilingeni pale, akaniuliza shida yako, nikamuelezea shida.
Ndio. Mm.
Akaniambia hapa tatizo lako linafika mwisho,
Mhm.
mimi nitakutibu. Nitakutibu na tutafunga mipaka, hao watu hawatakusumbua tena. Cha kufanya hapo ni kuita mizimu yako isimame na wewe ikulinde.
Ndio.
Hawa watu hawataki kukufuata tena. Nikamwambia ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana mzee wangu, na mimi nitalipa gharama yoyote ile utakaoniambia. Kwa sababu nina shida.
Mhm.
Hawa watu mpaka nguvu zangu za kiume wamezishika. Kwa hiyo wananiongoza kama limo, yani kama vile sijui ni toy. Wananiongoza kwa remote.
Mhm.
Yule mzee akaniambia hakuna shida kabisa. Basi
Mm.
yule mzee akawa ametoka.
Mhm.
Alipokuja kurudi, akarudi na ndoo.
Ndio.
Akaweka dawa mule, akaweka na maji. Hiyo ni kawaida ya waganga wa kienyeji, lazima wakuoshe dawa.
Mm. Sawa.
Kwa nimetoka pale nikaingia bafuni nikaenda kuoga ile dawa. Nimeioga ile dawa. Sasa wakati narudi
Mm.
kilingeni mule, nilivyoingia, huwezi amini yule mganga nilikuta kabadilika.
Mhm. Ulikuta?
Amebadilika.
Amekuwaje?
Sio yule mzee tena. Amebadilika, amekuwa ni moja kati ya wale mashehe, wale Waarabu ambao walinipatia mimi pesa na ndo ambao wananisumbua mimi.
Ah, sawa.
Watu ambao nataka kuwakimbia, nakuta yule mzee kabadilika, amekuwa moja kati ya wale watu.
Mhm.
Nikataka kukimbia, yule shehe akaniambia usikimbie, kaa hapo chini. Nikaa nimekaa. Akaniambia muda wote umefika pale senta, umeteremka, ulikuwa unazunguka zunguka unafikiria wapi uelekee. Sisi tulikuwa tunakufuatilia mienendo yako yote, na hapa tumekuvuta sisi uje hapa.
Mhm. Ndio.
Sasa tunachokuambia ni kitu kimoja, kuanzia leo
Mm.
wewe unakwenda kuaibika.
Unakwenda?
Unakwenda kuaibika.
Sawa.
Nikamwambia mimi naaibika? Akanambia ndio, kwa sababu wewe umekuwa na kiburi sana. Ulikuwa ukikiuka kazi ambazo tulikuwa tukikupa, unafanya yale unayoyajua wewe. Basi yule shehe alininyoshea kidole.
Mhm.
Aliponinyoshea kidole yule shehe, ulitoka kitu kama mwanga fulani ukanichoma kwenye macho.
Aha.
Pale pale nilisikia kichwa ni kizito, nikawa nimedondoka chini pale, nikapoteza fahamu.
Eh.
Sasa wakati nikawa nimedondoka pale chini baada ya kuzidiwa,
Aha.
nilipokuja kuzinduka sikuwa kwenye yale mazingira, nilijikuta niko ndani ya nyumba yangu, yani kwenye fensi, ndani ya fensi ya ile nyumba yangu pale nilijikuta nimelala chini pale.
Mhm. Eh. Aha.
Nilipoinuka nikaitizama ile nyumba, nikaitizama ile nyumba. Sasa kumbukumbu zinakuja kwamba hapa ni nyumbani kwangu ambapo huwa naishi,
Mhm.
lakini tena kuna kama vile kitu kingine kinanizuia, kinaniambia hapa sio kwako.
Sawa.
Nikaa nimefungua geti, sikutamani kuingia mule ndani, nikatoka nje.
Mhm.
Nilipotoka nje nikaitizama ile nyumba kwa mara nyingine. Ile nyumba niliona inawaka moto tena juu ya paa kwa mara nyingine tena inawaka moto.
Inawaka moto.
Basi ile nyumba niliogopa. Niliogopa ile nyumba kwa jinsi ilivyokuwa inawaka moto vile.
Mhm.
Wakati mara ya kwanza iliwaka, sasa hii mara nyingine ilivyowaka niliogopa zaidi, nikatoka mbio pale.
Mm.
Nikatoka mkuku. Nimetoka pale mbio mbio, moja kwa moja nikaanza kutembea mtaani, niko natembea nawaza wapi napata msaada.
Eh. Okay.
Chakula sasa, ikafika muda nikawa ninapata hamu ya kula ile, ila nikienda mgahawani kwenda kuagiza chakula, chakula nikikila hivi kijiko cha kwanza, kijiko cha pili, Kile chakula nakiona ni kichafu sana.
Mm. Ah, okay.
Yaani naona chakula ni kichafu sana. Basi siku nikatoka pale mbio mbio, niko njiani natembea. Yaani nikawa ni mtu, nilikuwa ni kichaa.
Eh.
Yaani ni nusu kichaa, alafu ni kama nina akili. Yaani kuna muda nakuwa na akili, alafu kuna muda nakuwa kichaa.
Aha.
Ila ile akili ipo kabisa, najiona kabisa mimi sasa hivi ni kichaa, siko sawa na watu wengine. Lakini najiona mimi niko sahihi.
Mhm.
Nikawa natoka pale mtaani, naenda kuzunguka mitaa mingine, nazurula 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 nazurula. Nikisikia njaa napita kwa mama ntilie. Hao mama ntilie wanakuaga na ndoo zao za kuwekea uchafu, zile ndoo za kuwekea vyakula vya bata.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi naingia pale kwenye ile ndoo, naifunua, nachukua chakula kilichomo mule nakula.
Mhm.
Unakuta ni chakula ni kichafu, ila mimi nikila kile chakula naona chakula ni kisafi sana.
Ndio.
Sasa watu wakawa wananishangaa, wananisonta vidole, huyu bwana si ndo alikuwa anaishi pale?
Mhm.
Watu wananishangaa. Basi sasa siku moja niko kwenye pitapita zangu, nikakutana na bwana mmoja.
Mm.
Yule bwana alikuwa ni mshikaji wangu,
Mm. Okay.
ni washikaji ambao tulikuwa tunakaa nao mtaani kwetu kule ambako mimi nilizaliwa.
Mm.
Nikakutana naye, yule bwana akaniita. Alivyoniita jina nikasimama. Alivyotaja jina nikahisi huyu mtu ananifahamu kabisa.
Aha.
Nikawa nimegeuka kumwangalia.
Eh.
Tulivyokutanisha macho, yeye akaonyesha ile hali ya kunishangaa jinsi nilivyokuwa.
Ndio. Mm.
Nguo nilizokuwa nimevaa zilikuwa zimechafuka kiasi kwamba hazitamaniki. Shati limechanika chanika, yani ni ovyo ovyo.
Mhm.
Sasa yule bwana nilivyomuona pale pale nikaingiwa na zile akili timamu sasa.
Eh.
Yaani nilirudi kwenye ile hali ya kawaida baada ya kumuona yule jamaa. Alivyokuwa ananiangalia na mimi nikaanza kujitizama. Nilivyojitizama kweli nikajiona niko tofauti na yeye. Yule bwana akaniambia umekuwa kichaa. Nikamwambia mimi sio kichaa, kichaa ni wewe. Mbona mimi niko sawa?
Mhm.
Mimi na akili timamu bwana, wewe ndo mweu. Wewe ndo kichaa. Afu sio unasimamisha watu na wapotezea muda. Nikawa nimeondoka. Yule bwana alitoka pale akaenda mpaka mtaani, sikujua alichoenda kukiongea.
Ndio.
Sijui kama taarifa aliwafikishia mpaka ndugu zangu kule, sifahamu. Basi mimi mitaa ikaendelea. Nikawa ni mtu wa mitaani, nazunguka naokota makopo. Kwa hiyo nikawa inafika muda natamani kwenda labda banda la video, kwenda kukaa banda la video kupoteza muda.
Eh. Aha.
Naenda naokota makopo. Naokota, nakusanya makopo, nakusanya chuma. Nikipita kwenye mji wa mtu nikakutana na kasufuria kamejisahau sahau, napitia.
Kwa hiyo wewe haukuwa yule kama wale wengine ambao tunawaona wale ambao total yani akili hazipo kabisa.
Yaani mimi ukichaa wangu ulikuwa unaendeshwa, na nilikuwa naendeshwa, naweza nikasema.
Mm.
Kuna muda walikuwa wananifanya nakuwa kichaa haswa.
Aha.
Nakula mpaka vyakula vya majalalani. Alafu kuna muda akili inanirudia, ile akili ya binadamu ya kawaida. Ila nikikumbuka tu kwamba nikijiona kwamba mimi sasa hivi nimekuwa kichaa, nataka niinuke ile niende nyumbani kwangu, ile akili inapotea tena.
Mm. Mm. Mhm.
Linakuja wazo jingine, niende sehemu fulani, natoka, naanza kwenda kuzurura tena mitaani.
Sawa. Mm.
Basi yale maisha ya ukichaa nilikaa nayo kama
Mwezi.
mwezi ulifululiza nikiishi yale maisha ya ukichaa.
Mhm.
Siku moja nikiwa katika pitapita zangu nilikuwa nimehisi njaa.
Mm.
Nikawa nimepita kwenye mtaa fulani, niko naokota maplastiki haya, kota maplastiki, naokota mavyuma, nikaokota nikaokota nikaokota.
Ndio.
Nikawa nimepita kwenye mji mmoja, nikakuta kuna limu ya gari.
Mhm.
Ilikuwa imewekwa sehemu. Ile elimu ya gari ilikuwa ni used, ni elimu ambayo haitumiki, ila ipo kwa mtu. Nilifika ile elimu nikaichukua, nikaanza kuiselelesha kama tairi, naizungusha, nakimbia nayo.
Yeah.
Wale wa pale kwenye ule mji wakawa wameniona, wakanipigia kelele.
Aha.
Wakanipigia kelele za mwizi.
Kelele za mwizi.
Niko mimi nazungusha ile limu nakimbia, nasikia huko nyuma mtu anapiga kelele, mwizi, mwizi. Sasa mimi sikujua kama zile kelele zinanihusu mimi. Nilipokuja kugeuka nyuma naona watu wanakuja wameshika mapanga, mwingine kashika rungu, mwingine ana fyekeo, wananifuata. Nililiacha lile linge, nilitupa lile gunia langu la makopo. Nikaanza kukimbia. Nilikimbia, nikakimbia, nilirudi mpaka mtaani kwangu nilipokuwa ninaishi sasa, lakini nyumbani nilikuwa siingii. Yaani nilikuwa nikipita yale mazingira nikitizama ile nyumba naiogopa sana. Yaani nilikuwa naiogopa mno. Nahisi nikiingia ndani humu tenda kuungua moto. Hii nyumba inawaka moto. Pale pale wakati najifikiria fikiria nipite niingie mule ndani, likaja wazo jingine tena, wewe endelea kukimbia. Nikatoka pale, niko mkuku nakimbia. Wale watu nilikuwa nimewaacha kipande kirefu wakati wanaanza kunikimbiza. Na muda ulikuwa umekwenda, ilikuwa ni mida ya jioni.
Sawa.
Nikawa nimekimbia. Kwa hiyo maisha yangu yakawa ni mtu wa kula majalalani. Kuna muda akili inanirudia, naingia mgawani, naagiza chakula na kula. Nikiwa sina kabisa hela, ina maana kwamba ninaenda kuwaomba kuwabebea uchafu, naenda kumwaga, alafu ule uchafu unaenda kuumwaga kule kule, nabagua vyakula. Kama kuna ugali ulikuwemo kwenye ndoo, natoa ule ugali naweka pembeni. Kama kuna nyama, mtu amekula nyama ameng'atang'ata imemshinda, mimi ndo naokota naiweka pembeni. Hapo natunza chakula cha baadaye. Na makazi nilihamishia dampo. Ina maana mimi nilikuwa ni mtu wa kuishi dampo.
Dampo.
Ehe. Walikuwa wakija watu kumwaga uchafu, wananikuta mimi nimekaa dampo. Nimetengeneza kahema, nimejichimbia, nimekaa hapo chini. Nikisikia njaa, nilikuwa na chungu changu kimoja, nilikuwa naweka mafiga, nawasha moto pale, nawasha maplastiki, natokotesha zile nyama. Sasa unakuta mtu amekula nyama imemshinda kaitupa. Kwa hiyo mimi naichukua ile nyama naioshaosha, naiweka bule, natokotesha, baadaye nakula chakula. Sasa wakati huo kumbe kuna mtu ambaye alikuwa akinifuatilia.
Ndio.
Maisha yangu yote ambayo nilikuwa naishi kwa muda huo, kuna mtu ambaye alikuwa akinifuata bila mimi kujua nyenendo zangu zote. Alafu kitu kingine, watu wakawa kumbe wanajiuliza, huyu jamaa kwa nini amekuwa mweu ghafla? Imekuwaje? Ambao hawaijui siri. Ila nyumbani kwetu taarifa walikuja kuipata. Yule bwana alivyoniona taarifa alizipeleka. Ila wao hawakushangaa. Walijua ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu kapanga iwe hivi kwa sababu mimi nilitoa mama yangu kafara. Kwa hiyo imenigeukia mimi. Sasa wakati niko mazingira hayo, nilikuwa naishi hapo dampo. Siku moja akaja mtu kumwaga uchafu pale akanikuta.
Ah, sawa.
Yule mtu alikuwa ni mwanaume. Kafika pale dampo, akawa amemwaga uchafu. Sasa wakati anageuka kuondoka, mimi nikawa nimeinuka, nikawa nimewahi pale kwenye uchafu aliokuwa ameumwaga. Nikaenda kupekua ili kusudi niangalie angalau chakula kama kiko pale niokote niweke pembeni.
Ndio.
Yule mtu akageuka akaniangalia. Baadaye akaniita.
Poa mzima.
Alivyoniita yule bwana, Kaa nimemfuata.
Aha.
Akaniambia wewe ni kichaa.
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi sio kichaa. Akaniambia mbona muonekano wako ni wa ukichaa?
Mhm.
Nikamwambia mimi sio kichaa. Akaniuliza kwani haya maisha ambayo unaishi wewe unayafurahia?
Mhm.
Yule bwana nikamwambia ndio, mbona haya maisha ni mazuri tu.
Ndio.
Sidaiwi, sina deni na mtu, naishi maisha yangu kama hivi, nakula. Akaniuliza vyakula unavyokula ndio hivyo vyakula ambavyo unapekenyua kwenye dampo? Nikamwambia ndio, mimi chakula changu nakitoa dampo hapa hapa. Naokota mabaki ya vyakula mnakuja kumwaga na kula.
Mhm.
Yule bwana akanitizama, akaniangalia, akaniuliza naweza kuondoka na wewe?
Mm.
Nikamwambia hapana, unipeleke wapi? Mimi niache, mimi kwangu ni hapa, siwezi kutoka hapa.
Mhm.
Yule bwana akaniuliza na ile nyumba yako kule ulimwacha nani? Nikamwambia naomba usiniambie habari kuhusiana na hiyo nyumba. Pale pale nilimbadilikia yule mtu.
Aha.
Nikamwambia usiniambie habari kuhusiana na hiyo nyumba, acha kabisa, tena naomba uondoke. Nikawa nimerudi mimi, nikaendelea na shughuli yangu, natafuta vyakula mule kwenye uchafu uliokuja kumwaga pale.
Mm. Mhm.
Yule bwana basi aliondoka. Nafikiri yule mtu alikuja kumwaga ule uchafu sio kwa nia ya kwamba alikuwa ana kazi sana ya kwenda kumwaga uchafu, ila aliuleta ule uchafu ili kusudi aje akutane na mimi.
Yeah. Sawa.
Nikaenda nikapekenyua pale kwenye ile mifuko. Sasa wakati nafunua funua pale, nikakuta kuna mfuko mmoja.
Mm.
Kwenye ule mfuko ndani kulikuwa na ugali na nyama.
Mhm.
Nafikiri kile chakula alikuwa amekiweka yule bwana pale.
Ndio.
Alikuwa akinionea huruma sana, lakini mimi naona maisha ya kawaida tu.
Mhm.
Kile chakula nilivyokifungua nikakinusa, kile chakula nikisikia kinatoa harufu mbaya.
Okay.
Nikakitupa. Nilivyokitupa kile chakula na zile nyama walikula wale ndege wale wanaokaa dampo wale wakubwa.
Ah. Sawa.
Mimi nikarudi kwenye kile kihema changu, nikaendelea kula mabaki yangu ya vyakula ambavyo vimebakiza watu. Yaani kile chakula nilikuwa ninakula naona ni sawa kabisa.
Mm.
Basi siku zilikwenda, wakati huo niko hapo dampo.
Mhm.
Niliacha kabisa kwenda mpaka mtaani nilikokuwa naishi.
Ndio.
Nilikata kabisa mazoea ya kwenda kule. Sasa siku moja
Mm.
nikiwa pale dampo nimelala usiku,
Mhm.
ilikuja tu ile hali ya kawaida, hali ile ya ubinadamu ya kawaida kama nilionayo kwa sasa.
Mm.
Alafu nikasikia kuna mtu ananiita jina.
Mhm.
Nikawa nimeamka. Na naangaza sasa ni nani amenifuata mpaka dampo.
Mm.
Niko naangaza.
Mhm.
Akatokea yule mzee,
Yupi?
yule mganga wa Iringa anayefanya kazi na wale mashie.
Ah, sawa. Okay.
Akatokea pale. Akaniangalia, nikamsonta, nikamwambia wewe ndo sababu ya mimi kuwa hivi. Leo hii mimi nafurahia maisha ya kuishi dampo. Yule mzee akaniambia wewe, hayo maisha umeyataka mwenyewe. Sisi hatukukuita, wewe ulinifuata mwenyewe ukiwa na shida zako za kuhitaji kuwa na nini? Kuwa na pesa. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Leo hii unayapitia haya, adhabu hii sio mimi nayekupa. Wanakupa wale watu waliokupa pesa. Nikamwambia mzee, jaribuni kuweni hata na huruma. Hivi kwa nini mimi mnaniaibisha hivi? Mzee akaniambia lakini uliambiwa, hukusikia? Nikamwambia sawa mzee, hata kama ungekuwa ni wewe ungeshindwa. Huwezi ukaishi maisha hayo ya kunyanyasika kila siku unatokewa na watu. Yule mzee baada ya kumaliza kuzungumza naye pale akawa ameondoka. Nikawa nimerudi kwenye kile kihema changu pale, nikawa nimekaa. Sasa yale mazingira yaliyokuwa pale, kwa mtu wa kawaida alikuwa akija, yale mazingira ni mabaya na ni machafu sana.
Mm.
Lakini kwangu mimi nilikuwa naona mazingira mazuri tu na yanafaa kuishi, kwa sababu huduma zote nilizokuwa nikizihitaji nazipata pale.
Mhm. Mhm.
Sijui nitake ganda la kiberiti naliokota mule, mabaki ya ugali Nilikuwa nakusanya ugali, watu wanakuja kumwaga vyakula na ndoo pale, nakusanya ugali mwingine mpaka natunza kwenye mifuko.
Mm.
Yale mazingira pale nilikuwa nayachukulia ni mazingira ya kawaida, yani ni kama nyumbani. Lakini kuna muda sasa inanijia ile hali ya ubinadamu, ile akili ya kibinadamu ya kawaida sasa.
Mm. Ndio.
Ikinijia ile hali, naona mbona niko dampo.
Mhm.
Najishangaa, mbona niko dampo? Na ile hali ilikuwa inanijia mara chache sana.
Halipi?
Hiyo hali ile hali ya kurudi zile akili zangu za kawaida sasa zinavyokuwa zinarudi, zilikuwa zinarudi mara chache sana.
Eh. Sawa.
Lakini mara nyingi mimi nilikuwa nafurahia kuishi yale maisha pale.
Okay.
Nikifikiria tu kutoka yale mazingira pale, ile akili ikinijia tu ya kibinadamu, nikisema sasa hapa mbona naishi sehemu chafu hivi, nikifikiria kuondoka pale niende nyumbani, lile wazo la kwenda nyumbani linatoweka pale pale.
Mm. Mm. Mhm.
Narudi tena, natamani kuendelea kulala yale mazingira.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimeishi pale dampo. Niliishi kwa muda mrefu sana. Maisha yangu pale dampo yaliendelea. Mimi nikawa ni mtu wa dampo tu pale.
Mm.
Nasikia raha yani ninavyoishi yale maisha pale. Lakini likija lile wazo la kusema kwamba mazingira ni machafu, natakiwa niondoke niende nyumbani, ile hali ile ninainuka tu pale, ile hali inapotea. Natamani kubaki tena yale mazingira.
Okay.
Basi nilikaa yale mazingira pale kwa muda mrefu sana. Siku moja sasa